وبركاته. ما وجدنا الحقوق المقال من وراء علمائنا، ولكننا نتضرع بإذنهم لما ارتفعنا. Hatuna haki ya kuzungumza nyuma ya wanachuoni wetu waliokuja kukaa hapa wakazungumza ilmu kubwa, lakini tunatadharra asa kwa idhni zao tukapata nafasi na sisi tukainuliwa na Allah jalla jalaluhu. Na namuomba Mwenyezi Mungu atufanye kuwa katika wale ambao tumesikia kauli njema na tukafuata uongofu. Sijui hata nini niseme, lakini huenda nikawa si mtovu wa adabu nikaacha au kutokuacha kwangu kusema hadithi hizi chache za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hadithi hizi, hebu nimtaje mmoja katika sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliajabika sana baada ya kusikia sauti ya siri ya innu anina thukala wa yantaliqu ila anani samai wa yabqa. Anatoka usiku atama, mithili ya usiku tulionao. Anatoka na Abu Bakr as-Siddiq kulia kwake, Umar bin Khattab kushotoni kwake. Anatembea Mtume, anafika kwenye msikiti wake, anasikia sauti ya mtu anasoma Qur'an. Msikitini ndani ya mtu anasoma Qur'an, huwa yartafi'u sauta, anainua ile sauti yake jahara. Mtume akawa kapoza, anasikiliza ile Qur'an mpaka Abu Bakr as-Siddiq na Umar bin Khattab wakajabika. Baada ya kusimama katika kisomo chake msomaji Qur'ani ndani ya msikiti, Mtume akasema haya maneno, nani mwenye kusoma Qur'ani humu ndani? Abu Bakr akasogea kuchungulia, anamkuta Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud. Akarudi akamwambia Rasulullah, innahu Abdullah ibn Mas'ud. Sikiliza haya maneno Mtume akasema, man ahabba an yaqra al-Qur'ana rataban kama nazal falyaqra ala qira'ati ummi abdi. Mwenye kupenda kusoma Qur'ani kwa uzuri, kwa ubora wa kiwango kama ilivyoteremka, basi asome kama anavyosoma huyu kijana Abdullah ibn Mas'ud. Ni kiasi gani Mtume kavutika na sauti yake mpaka ilifika hadi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Abdullah ibn Mas'ud yuko peke yake pembeni yake, akamwambia ya Abdullah, iqra alayya. Kwa kukumbuka yale aliyosikia akiyasoma usiku, anamwambia iqra alayya, hebu soma kidogo Qur'an, soma. Abdullah akashangaa, aqra'u alayka wa alayka unzil, nisome kwako wakati imeteremka kwako wewe mwenyewe Qur'ani. Mtume akamwambia la, uhibbu an asma'ahu min ghairi, wallahi napenda kusikia mtu mwingine akisoma, soma nikusikie. Akazisoma aya katika Suratu Nisa mpaka akafika katika aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Mtume akaanza kububujikwa machozi, ad-dam'u tasilu min baini ainaihi, yuko pembeni yake mpaka Abdullah asijue kama mtume analia. Wa pembeni alikana Abdullah akamwambia uskut, unzur ila rasulillah fa innahu yabki min shiddati qira'atika, mwangalie mtume analia kwa shida ya qiraa chako, kwa uzuri na ubora wa kiwango aliokuwa anautumia katika kusoma Qur'ani. Sasa mtume akasema haya maneno, sikiliza: man qaraa alqur'ana, yule mtu ataisoma Qur'ani, wa huwa mahirun lahu, alafu akawa hodari katika tajwid, katika ahkam, mzuri kabisa, maa safara kiramin barara, atakuwa na malaika wanaoitwa safara kiramin barara. Katika suratu Abasa Mungu kawataja, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Hawa malaika Mwenyezi Mungu anasema ni malaika ambao kanu yujayiduna wa yutqinuna wa yuhsinuna alquran, ni malaika wanaisoma Qur'ani kwa uzuri wake, kwa ubora wa kiwango. Lakini mtume hakuwaacha wale ambao wanaisoma Qur'ani, lakini wahuwa yatata'ta la, anaidodosa, anatamani kupata baadhi huruf katika Qur'ani, lakini anazikosa baadhi ya aya na baadhi ya hurufi katika Qur'an, anatatata. Mtume anasema lahu ajran, huyo atalipwa mara mbili. Ujira wa kwanza Biqiraati, kwa kusoma kwake. Lakini ujra wa pili wa huwa annahu yatatata, kwa sababu yeye anaidodosa ile Qur'an. Kwa mtu asiseme mimi sisomi Qur'ani kwa kuwa nadodosa, sijui au nitachekwa, nitafanyaje. Ana ujra, hakuachwa mtupu. Hakuna kitu kimempendeza Mtume kama mtu anapomsikia anaisoma Qur'ani. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud, huyu sahaba, siku moja wasahaba wamekaa wakasema, man yusmi'u al-Quraish au man yati Quraish wa yusmi'uhum al-Quran, nani atawaendea Makuraishi halafu awasomee Qur'ani, nani atatoka? Sahaba wamekaa wanazungumza. Abdullah akasema, ana sausmi'uhum, mimi nitawasomea. Wakamwambia, la, wewe huna mtu hata mmoja wa nguvu, utakuja kupigwa usipate wa kukusaidia. Akasema, mimi atakayenisaidia ni Allah, man yu'inani huwa Allah, Mungu pekee ndo atanisaidia, niacheni nikaisome. Akatoka Abdullah akaenda mpaka katika mzunguko wa Kaaba pale, akatafuta shughla min turab, faqama fawqa, akasimama kwenye juu ya mchanga, akaanza kuwatizama waliokuwa pale wamekusanyika wote, hawa wengi hawajaisikia Qur'ani toka imeteremshwa. Akaisoma Qur'an, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Wakati anaisoma hivi, wale mabwana waliokusanyika pale, hususan zaimu Quraish au zuamau Quraish, wale mabwana wakubwa wa Kiquraish wakaisikia. Wa huwa yaqra'u ma unzila li Muhammad, huyo anasoma kilichoteremshwa kwa Muhammad. Wakaenda wakamchukua wakamtandika, wa mazala yaqra'u al-Quran. Lakini Abdullah ibn Mas'ud anapigwa, ameangushwa chini, anakanyagwa kanyagwa, hakuacha kuendelea kuisoma Suratul Rahman. Alafu akamwacha, wadamu tanzifu anhu, damu zinamchuruzika. Anarudi kule kwa sahaba, sahaba wakamwambia hadha ma kunna nakhaf, hili ndio tulikuwa tunaliogopea. Sikiliza neno aliyoambia, inshitum, kesho mkitaka, la aghduwanna, nitaamka kesho, thumma usmi'uhum marratan ukhra, na nitakwenda kuwasomea tena, sijali wanipige wanivuruge wafanyavyo, lakini madam nasoma maneno Mungu anayapenda, basi mimi bora apendezwe Mungu kuliko hawa binadamu. Hakuna kitu kitamu kama Qur'an. Sikiliza aya katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema hivi, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Allah anasema wale ambao tutakuwa au wale ambao wameteremshiwa kitabu cha Allah kiwe chochote, lakini hususan Qur'an, wakawa wanaisoma ukweli wa kuisoma, ulaika yu'minuna bihi, hawa kweli wana imani na hichi kitabu. Waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun, mtu akiwa ataikanusha hii, huyu ndio kala hasara. Wallahi hakuna watu wana imani ya ajabu kama sisi. Sisi ambao hatukumuona mtume, mtume kasema tuna imani ya ajabu kuliko wenginewe. Alipouliza siku moja sahaba zake, ayul iman ajab, niambieni sahaba, ni ipi imani ya ajabu? Sahaba akasema imanul malaika, imani za malaika ndio imani za maajabu. Mtume akasema almalaikatu inda rabbihim falima la yu'minuna bih, malaika wako kwa Mola wao, wanakosa imani ya kumwamini Mola wao. Ayul iman ajab, niambieni imani ya ajabu ni ipi? Wakasema al-imanu al-anbiya, imani ya mitume. Mtume akasema al-anbiya yuha ilaihim, mitume wanapewa wahi, falima la yu'minuna liman waha ilayhi, wanakosa vipi yule kumwamini yule anayewaletea wahi? Niambieni imani ya ajabu, hamjaniambia. Wakasema imani na ya Rasul, basi sisi hapa masahaba zako tuna imani ya ajabu. Mtume akawaambia ana fikum, mimi mtume wenu niko na nyinyi, falima la tu'minuna bihi, mnakosaje imani ya kuniamini mimi niliye naye, niliyekuwa na nyinyi? Wakasema hatujui. Mtume akasema al-imanu ajab, imani ya ajabu, yaatuna aqwaman min ba'di, watakuja watu baada yangu mimi, yajiduna kitaban fi waraqin thumma yu'minuna bihi, wataikuta Qur'ani imeandikwa kwenye masaha, kwenye makaratasi, kisha wataiamini na wataisoma kwa ubora wa kiwango. Hawa mabwana wana imani ya ajabu. Ndio sisi. Hakuna mtu kamuona mtume, lakini sote tunaamini kila alichoteremshiwa mtume wetu Muhammadi. Nimalize na hadithi hii. Mtume anasema katika Qur'an, anasema katika hadithi kwamba almu'minu alladhi yaqra'u alqur'ana, mtu muumini ambaye anaisoma Qur'ani, kamathalu utrija, kama kuna tunda moja tamu zuri linaitwa utrija. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam matunda haya yalikuwepo mazuri mazuri. Mtu anaisoma Qur'ani vizuri, mfano hili tunda, rihuha tayyib, harufu yake ni nzuri, wa ta'muha ladhidha, hata na ladha yake ni tamu.
Wa mathalu almu'minu alladhi la yaqra'u alquran, lakini mtu muumini ambaye haisomi Qur'ani, kamathali at-tamr, ni mfano wa tende. Tende laisa laha riha, haina harufu, walakin laha ta'am, tende ni tamu. Sasa ni muumini aisoma Qur'ani atakuwa hana ladha au hana harufu, lakini utamu wake mzuri. Wa mathalu al-fajru alladhi yaqra'u al-Qur'an, lakini mtu muovu anayesoma Qur'an, kamathali rihana, mfano wa mti unaitwa mrehani. Ule mrehani harufu yake ni nzuri, lakini ladha yake ni mbaya, ukila chungu. Kwa hiyo huyu ni mtu fajiri, na mtu fajiri ambaye haisomi hata ya Qur'ani, huyu mfano wake ni mwingine kabisa, mfano wa matunda za kumi yaliokuwepo kule motoni, hayana ladha wala hayana harufu, hakuna kitu kizuri kama hicho. La hasada illa fi ithnatain, wa kuonea hasad ni watu wawili, rajulun atahu Allahu Qur'anan wa rajulun atahu Allahu malan, mtu aliyepewa Qur'ani na mtu aliyepewa mali. Yule mtu aliyekuwa akapewa Qur'ani, yatluhu ana al-layli wa atrafa an-nahar, wanaisoma Qur'ani usiku, wanaisoma Qur'ani na wakati gani? Wakati gani tulionao sasa hivi? Natlu al-Qur'an ana al-layl, tunaisoma Qur'ani wakati wa kiza. Ya Rabbi ajirna bihi, ewe Mola tulipe hili unaloliona ni wakati wa kiza, tunafanya kwa sababu ya wewe, wala ukana tumekaa pamoja, lakini Mola unajua na unashuhudia. Basi Mola usiturejeshee patupu na ukatupiga nazo aya zetu hizi katika nyuso zetu. Jaalia kukaa kwetu hapa iwe ni sababu ya kupata kheri zako. Na Mtume kasema katika hadithi, ma jalasa qaumun, hawakai watu, fi buyuti min buyuti llah yasluna kitab Allah wa yatadarasunahu illa nazalat alayhim almalaika wa khaffatuhum illa nazalat alayhim as-sakina wa khaffatuhum almalaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man inda. Yani sehemu yoyote itasoma Qur'ani au watu watasomeshana yaliyomo ndani ya Qur'ani, sehemu hiyo kutakuwa kuna mambo yafuatayo. La kwanza, utulivu unashuka. Pili, malaika wanazunguka. Tatu, hapo panakuwa kila mtu aliyehudhuria anatajwa kwa jina fulani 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 fulani, katajwa kwa jina lake, kama yule Ubay ibn Ka'b aliyetajwa katika suratu Al-Bayyina, kuteremka ni kwa sababu ya yeye. Yule bwana Mtume anakuja kumwambia, ya Ubay ibn Ka'b, inna Allah amarani an atlu alayka hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu kaniamuru nije mkusomee hizi aya. Ubay akamwambia aya gani? Akamsomea lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Wakati zinasoma zile aya kama wasamani, na huyo Mungu kanitaja mimi kwamba uje uzisome kwangu mimi, wasamani, naam, wasamaka, kataja ni kusomee wewe. Bwana kainua mikono yake akasema ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasul, kana kwamba vile Mungu hamjui, lakini kwa ajabu ya Qur'ani amefanya na imefanya kuwa ni sababu ya kwake kuingia katika Uislamu. Wallahi nisizunguke sana na wala nisifikie muda ule aliozungumza shekhe wetu, shekhe mkubwa Sheikh Said bin Nyange, na Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi na pamoja na sisi, na Allah jalla jalalu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.